Nchi ya Dhambi. Ndani ya nchi kubwa ya Toro. Usiku ulikuwa umeingia. Heshima kwa mtukufu mfalme, kamanda wa jeshi alipiga makelele na askari wakanyoosha silaha zao juu, mapanga na mikuki, na kuzishusha chini, kisha wakainamisha vichwa vyao chini kama salamu ya heshima kwa mfalme Longe ambaye alikuwa juu ya farasi akitokea nchi jirani ya kaskazini. Mfalme Longe alifika mpaka kwenye lango kuu la kasri lake na lililofunguliwa taratibu, akaingia akiwa na farasi na msafara wake mdogo wa waziri wake wa masuala ya nje na wasaidizi wake wengine muhimu pamoja na kikosi cha askari makamanda wapatao 32. Hatimaye alishuka juu ya farasi akiwa amevaa joho lake la kifalme, akaingia taratibu mpaka ndani ya sebule yake ya mfalme, nyuma akilindwa na waziri wake mkuu. Njiani akakutana na mtumishi mkuu wa mkewe Malkia Suzi aitwaye Bi. Redo. Mtukufu mfalme, uishi milele, Bi. Redo aliinamisha kichwa chini. Malkia yuko wapi? Mfalme aliuliza. Ametoka asubuhi mtukufu. Amekwenda wapi? Hajasema anakwenda wapi mtukufu mfalme. Kwa hiyo nikiondoka ndani ya kasri naye huku nyuma anaondoka? Hapana mtukufu mfalme, Bi. Redo alijibu akishikwa na kigugumizi. Kaendelee na majukumu yako, Mfalme Longe alimwambia mtumishi huyo. Asante mtukufu mfalme. Bi. Redo alirudi nyuma akiwa ameinama na kuondoka mbele ya mfalme Longe. Mfalme Longe alitembea akipanda ngazi zake kuelekea chumbani kwake ghorofani, huku akiwaruhusu walinzi wake wakarudi kwenye nafasi zao. Mfalme Longe alipofika kwenye mlango wa chumba chake alisikia kitasa na kufungua, lakini akagundua haujafungwa ila umerudishiwa. Aliposukuma na kuingia ndani akakutana na mwanadada Susi, shemeji yake mdogo wa Malkia Suzi, akiwa amekaa kitandani huku amevaa gauni lililoacha kifua wazi. Karibu mtukufu mfalme, mwanadada Susi alimwambia mfalme Longe. Wow, unavutia sana, mfalme alijibu akifunga mlango taratibu. Kwa ajili yako mtukufu mfalme. Susi aliinuka na kumsogelea mfalme Lengo ambaye ni shemejie. Wakakumbatiana na kuanza kupeana haba. Dada yako ameenda wapi? Mfalme Lengo alimuuliza shemeji yake. Hatarudi wepesi, Susi alijibu akiinua mguu mmoja juu Upande wa pili, Malkia Susi alikuwa kwenye gari lake la farasi akiingia getini kuu la nyumba la mfalme kasri, akiwa na walinzi wawili tu na msaidizi wake mmoja, jambo ambalo sio la kawaida kutembea na walinzi wadogo kiasi hiko kama yeye malkia. Akamwona farasi wa mumewe mfalme nje ametandikwa vizuri kwenye bustani. Mtumishi wake Bi. Redo alimwona, alimfuata. Pole kwa safari mtukufu Malkia, alimuinamia. Mfalme amekuja muda gani? Hata lisaa halijapita tangu alipofika. Sawa, na mdogo wangu Susi yupo wapi? Mbona simuoni? Malkia Susi aliuliza wakati huo akitembea sebuleni na mtumishi wake mkuu. Sijamuona muda mrefu mtukufu mfalme, Bi. Redo alijibu. Sawa, endelea na majukumu yako, alimwambia Bi. Redo huku taratibu akipanda ngazi za kuelekea juu ya ghorofa kwenye chumba chake na mumewe mfalme. Mtukufu Malkia, Bi. Redo alimuita. Malkia Susi ambaye alikuwa juu akamtazama chini. Sema, Malkia alimuuliza Bi. Redo ambaye alionekana kama anataka kumwambia jambo muhimu lakini roho yake inasita. Mtumishi huyo akabaki akiangalia chini akitafakari aanzie wapi. Unasemaje Redo? Malkia Susi alimuuliza mtumishi wake kwa mara nyingine tena, yeye akiwa juu ya ngazi na kuelekea chumbani kwake. Hapana mtukufu Malkia, sina jambo la kusema, Bi. Redo alijibu, akionekana mwenye wasiwasi mwingi kama kwamba Malkia Susi anakaribia kwenye jambo la bahati la hatari zaidi. Malkia huyo akatikisa kichwa kumshangaa mtumishi wake, kisha akaendelea kupanda ngazi za kuelekea chumbani kwake yeye na mumewe. Wakati alipomaliza ngazi tu, alikutana na mdogo wake Susi akishuka, yeye akiwa anataka kuelekea chini. Dada Susi, alimkumbatia dada yake. Mdogo wangu, Malkia Susi alimuita mdogo wake. Umerudi? Ndiyo dada. Huku umetokea wapi tena? Malkia Susi alimuita na kumuuliza nduguye, maana chumba chake cha kulala kipo ghorofa ya chini. Nimemsindikiza shemeji mfalme, nilimpokea mpaka mlangoni. Hapo yeye ameingia chumbani kwenu na mimi ndo nashuka, Susi alimwambia dada yake bila wasiwasi wa aina yoyote. Oh, lakini haukuwa na haja, watumishi wapo. Nimeamua tu dada, sio kwamba sikuona watumishi kama wapo. Sawa, ngoja mimi nikamwone mume wangu mfalme huko chumbani. Haya dada, usisahau kumuonyesha zile bidhaa. Ah, sawa, alimuongezea dada yake sikioni kiutani, kisha akaendelea na safari yake akishuka taratibu kwenye ngazi kuelekea chini. Malkia Susi akaguna tu na kisha kuelekea chumbani. Akafungua mlango na kuingia chumbani kwake. Akamkuta mumewe mfalme amejilaza kitandani. Karibu mfalme Roje, alimwambia mumewe. Umerudi muda gani? Ndio narudi muda huu. Wewe umerudi muda mrefu? Ndio. Oh, za safari njema. Habari ya huko utokako? Njema mtukufu mfalme. Ni mtukufu mfalme na sio mumewe, sio? Mfalme alimuuliza mkewe Susi. Nadhani unajua tunavyoishi hivi sasa. Sipendi uniulize maswali yale yale kila mara. Nahitaji kupumzika, Malkia Susi alimjibu mumewe akivua joho, taji na gauni lake zuri la malkia, kisha akaenda zake bafuni kuoga. Mfalme George akavuta shuka lake na kulala taratibu. Malkia Susi alipofika bafuni moja kwa moja alipanda kitandani alipolala na mumewe Rob pembeni katikati, wakiacha nafasi kubwa kutokana na kutokuelewana kwao. Lilipopita lisaa zima, mfalme Rob akaanza kupatiwa usingizi wa fofofo. Malkia Susi aliinuka taratibu kitandani bila kumgusa mumewe, akatembea kwa mwendo wa kunyata na kufungua mlango. Akatoka chumbani kwake na kukutana na mlinzi wake mkuu akiwa chini kwenye ngazi amesimama, aitwaye Kamanda Lari, ambaye leo alikuwa zamu yake kulinda chumba cha mfalme na malkia.